Naam, hii ni episode ya 5. Vipi? Jamali atasema kweli mara baada ya kuona bastora? Karibu sana msikilizaji. Ninayekusimulia simulizi hii ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Naam, ilipoishia katika episode ya 4, tuliona kwamba mzee huyo akimwekea bastora Jamali kichwani na kumtaka aseme ukweli kuhusu amempeleka wapi Babi. Jibu la Jamali litakuwa ni lipi? Na tunafahamu ya kwamba Babi alipoondoka hakuondoka na Jamali. Je, alienda mkoa mwingine au aliamua kuacha chuo? Ni maswali ambayo mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika episode hii ya 5. Njia pekee inayosubiria ni kuona hukumu ya kidole chako ikitimia. Kijana, unadhani mimi nashindwa nini? Sijui. Fanya ulichoridhia, lakini ukweli wa kifo changu utabaki mateso kwako. Niue nikiwa huru, nisiye na hatia. Nafikiri itakupendeza zaidi mzee. Kijana, sitishiwi na maneno ya mchawi. Mtu mzima hatishiwi nyau. Tambua hilo. Unafikiri humkuta nini mfamaji? Haishi kutapatapa. Wewe fanya tu ulichoridhia kwa matakwa yako, lakini tambua hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kijana, wewe unaamini hilo? Ukiniua nitaamini. Na utaamini nini maana ya sheria? Nilijibu kikomavu huku nikivuta hatua za kizombi kumsogelea. Nikafika usawa wa bastora yake na kuiegesha pajini. Kisha nikasema, ili nife nishuti kichwa. Nilimjibu hivyo. No, no, no jamani, hapana, hapana. Isifikie huko. Ofisi yangu sio uwanja wa damu, tafadhali sana. Nakuomba, nakuomba, nakuomba please. Hebu acheni hayo mambo jamani, hayo mambo ni mabaya, hebu naomba muache. Madam Malezi alifika na kusimama mbele yangu huku akijaribu kumweleza mzee yule asifanye maamuzi yale. Kwa namna alivyokuwa hakuonesha hofu yoyote ile. Ndio kwanza alizidi kunyoosha bastora ile. Puff. Alitamka kwa sauti huku akiachia tabasamu la muda kabla hajalifunika kwa sura iliyochachuka kwa hasira. Bila shaka umesahau maana ya kifo cha ndege wawili kwa jiwe moja, alisema mzee yule. Haina maana uwe mtu asiye na kosa jamani. Wewe unajua. Ni mwanafunzi wangu na na haki ya kumtambua. Oh, vizuri. Nawaombea kwa Mungu safari njema kwenu. Tangulieni nami nitafuata nyuma, alisema huku akipeleka kiganja chake kwenye trigger. Nilimsoma na niligundua nia yake haikuwa msali ya mtume. Nikamsukuma madam pembeni, kisha nikacheza na stance na kudaka ule mkono, nikauzungusha na kisha kutua begani mwangu. Nikafanya kama na uvunja sehemu yake ya maungio, yani sehemu ya kiwiko. Kisha nikamwacha akigugumia maumivu na bastora ikiangukia kando. Haraka nikaifuata na kuiokota. Mkono wangu wa kuume ukahamisha umiliki wake. Sasa bastora ile iko mikononi mwangu. Je, ulisali kabla ya kufa? Nilimuuliza huku nikimsonta na bastora ile. Please Jamali, usifanye hivyo tafadhali. Madam Malezi aliendelea kuomba huku akitembelea magoti. Nakuomba Jamali, wewe ni kama mwanangu, nisikilize tafadhali sana. Naomba usifanye hivyo, sawa? Nakuomba please, nakuomba. Bado una ndoto ya kuwa msomi mkubwa wa sheria. Hufundishwi kuua, Tambua unakwenda kinyume na kanuni za usomaji. Please, hebu acha. Kama kweli una mapenzi ya dhati na elimu yako, acha. Alizungumza hivyo Madam Susan Malezi. Mambo ya mjinga humalizwa na mjinga mwenyewe. Baba yangu hupenda kusema hivyo. Hebu acha niwe mjinga, nimalize kijinga. Lakini mzee, wakati mwingine jifunze, sio kila kitu hufanywa kwa nguvu. Mambo mengine humalizwa kwa akili. Matumizi makubwa ya nguvu bila akili Ni mateso kwa mwili tu. Tugawane ustaarabu. Nilijibu kisha nikachomoa magazine na kuitupa pembeni na ile bastola nikaitupa pembeni. Okay. Inatosha kuwajibu. Kwa mara nyingine tutapokezana majeneza. Sina hatia. Nilizungumza kwa sauti kisha nikatoka ndani mle. Mnafuga majambazi hii shule eti? Eh? Huyu kijana anacheza na kizinga cha moto. Sasa ngoja nitamuonyesha mimi ni nani. Alisema mzee yule huku akikusanya risasi na kuzitia kwenye magazine na kisha akatoka kwa fujo akibamiza mlango kwa hasira. Madam Susan alishusha pumzi. Hakuamini kabisa kile alichokiona. Kabla sijaingia darasani nilihisi kitu. Nikageuka na kumkuta yule mzee akiwa amefungua mlango wa gari lake na kusimama hapo akinitazama kwa jicho kali. Haikuwa mbali na sehemu nilipo, kisha akazama garini na kutimka. Hii yote sababu ya Babi na Sudi. Maisha yangu anataka kuyatia doa. Nilijiongelea nikiwa nimeukaribia zaidi mlango wa darasa. Naona picha mbaya juu ya huyu kijana. Amecheza mchezo hatari. Kucheza na mtu hatari. Hamjui yule mtu. Na katoka hapa kwa shari. Pengine ametoka na wazo baya. Sina namna. Lazima nifanye kitu kumsaidia huyu kijana. Bila hivyo, chuo chetu kitakwenda kuchafuka damu na kuwekwa historia mbaya. Lazima nifanye hivyo. Du, hakuna namna. Madam Susan aliwaza akiwa amebaki mwenyewe ofisini. Aliona jambo bora ni kumfukuza chuo kijana yule. Akaandika barua ya kumfuta kisha akatoka ofisini kwake. Sudi, sina muda wa kukaa hapa. Nafikiri kuna tukio la ajabu ambalo itanikuta. Kwa nini Jamali? Au umeshamvuruga malezi? Ningemshukuru Mungu kama angelikuwa ni malezi. Ni nani sasa? Baba yake Babi. Ameni. Kabla sijamueleza Sudi, nilimuona Malezi kwa njia ya dirisha akija kwa kukimbia haraka. Hey, anakuja. Nani? Chungulia. Nilimjibu Sudi. Akanyanyuka kidogo na kuchungulia nje, alimwona Malezi akija kwa kasi. Akashuka kidogo na kunigeukia. Wewe umemfanyaje? Mbona hayupo kawaida hii leo? Nafikiri tukio ni hilo lifanya limegharimu, lakini sikuwa na njia ya kuokoa maisha yangu pamoja na yake pia, kwani nusura tufe. Jamali, sikuelewi eti una shida gani ndugu yangu? Sudi, utanikuta nyumbani. Nafikiri itakuwa sehemu salama kujua ukweli. Siwezi kumwaga mtama hapa kwenye kuku wengi. Ni adhabu gani unipatia? Itakubidi. Nilimjibu nikanyanyua uso niangalie amefika wapi, lakini sikumuona. Papo hapo nikasikia sauti. Jamal, nakuomba nje mara moja, alisema madam. Darasa likatulia tuli mara baada ya kuingia Malezi akiwa na karatasi mkononi mwake. Nenda tu. Alisukuma Sudi nitoke nikamsikiliza Malezi. Sura ya Malezi haikuwa ya kawaida. Alikuwa amechafuka kwa hasira waziwazi. Madam, nilimfikia, hakusema kitu. Akanishika mkono na kunivuta kwa kasi kunitoa ndani mle. Wewe, huu ndio msaada wako. Hakuna msaada mwingine zaidi ya huu, alisema Malezi na kunikabidhi karatasi ile. Inalenga nini? Ulichokifanya jibu lake liko hapo kwenye hiyo karatasi. Hakuna njia nyingine ya kukusaidia. Na kuomba uondoke, na sihitaji swali lolote. Sijakuelewa madam. Jamal, kuendelea kubaki hapa ni sawa na kusubiri kaa la moto lishike nguo yako. Nimekupa msaada wa hiari, waweza ondoka. Alirejea alichokisema mwanzo, huku safari hii akinikata jicho la fyongo lenye hasira kede kede. Niruhusu nikuulize swali. Jamani, hebu huo huo muda zingatia matamshi yangu, isije kugeuka fedhea na masuto baadaye. Namjua yule, namjua bado na kuhitaji sana. Ningelikupa uhamisho wa chuo lakini siwezi kufanya hivyo Kwa sasa hauniruhusu kukusaidia kwa tukio zito kiasi cha kujaribu kuibeba dunia. Njia bora ni wewe kuendelea kubaki, ni kusitisha muda wako wa masomo kwa kipindi kifupi. Lipite hili basi, inatosha. Alieleza kwa sauti ya chini Malezi, akageuka na kuondoka. Moyo wangu uliniambia kabla macho hajazingatia, naomba nisiwe mjinga kwenye hili. Ninao uamuzi unaoniweka huru. Huu ndio muda wa kumtafuta huyu mwanaharamu mwingine. Kweli uchachu wa embe huwezi utambua likiwa mtini. Hii japo chachu inanachuka tena kwangu kinywani. Nilikunja ile karatasi na kuitia kwenye mfuko wa nyuma wa suruali yangu, kisha nikarejea darasani na kukunjua begi langu, na kisha nikamfuata pale aliposudi. Unaweza kunidanganya tena? Utaamini hivyo, lakini hatuchezi movie. Hii ni kweli. Kwa hiyo ulichoongea ulimaanisha? Kwa 90%. Na malezi yamenisukuma nje ya uzio huu kwa muda, tena kwa muda usiojulikana. Nafikiri ni kutokana na dhahama niliyoifanya ofisini mwake. Isiwe kesi sana. Utanikuta nyumbani Sudi. Jamali, utaniachaje sasa? Bado sijapata ufumbuzi wa fumbo lako. Sudi, take it easy. Utanikuta nyumbani, nitakueleza kila kitu. Poa bwana, alisema kisha akanigongea tano nami nikatoka. Lakini kabla sijavuka mlango, ilisikika sauti iliyonifanya nisimame, kwani sauti ile ililenga masikioni mwangu kwa mwangwi mkali wa sauti ile. Kinaendelea nini Jamal? Nimepata dharura ya muda. Sitakuwepo chuo kwa kipindi cha muda kadhaa. Hey, na kuhusu babi? Aliuliza Kathe. Nikasita kujibu, lakini nikajikwamua kutoka kwenye dimbu la kigumizi na kumjibu. Jitihada za makusudi zinafanyika julikane ni wapi alipo. Na kuangalia kwa huruma sana, endapo atakosekana itakuwaje? Sina idea ya jibu lako. Jamal, fanya kitu Jamal. Nitajitahidi. Kwa muda huu ambapo sitakuwapo chuo, nitajua wapi alipo babi. Kama kuna mchezo mchafu ananichezea, pia nitaujua. We tulia. Na Sajida vipi? Alipata likizo fupi kwenda kwao, bado hajarudi. Okay, poa. Poa, kila la heri, alisema Kathe, na kisha tukapungiana mkono, kila mtu akachukua 50 zake. Mbio mbio hadi nyumbani. Sikuwa na hamu ya kufanya jambo lolote lile. Tukio la mzee yule kunishikia bastola liliutia hofu moyo wangu. Moyo ulijikunja kwa hofu isiyomithirika. Kuna wakati mnyonge hujinyongesha, na watu hudhani ni rahisi tu kumnyonga. Mimi sio mnyonge wa kunyonga. Nikisubiri nife nipate haki yangu, nitakufa, si kinyonge wala dhaifu. Kama kufa ni njia yangu, ya nini ogope kifo? Yapo mengi ya kuogopa, ila zaidi Mungu. Duniani hakuna Mungu mtu. Kwa nini ogope nife? Kwa uchungu nikilia au nife nikiridhia? It is me Jamal. Nijisemea kwa nafsi, kisha nikaingia begini na kuitoa simu niliyopewa zawadi na babi. Hapo ndani palikuwa na laini yangu ambayo mara kadhaa niliitumia japo si kwa mara zote. Nikaitafuta kwenye begi langu dogo la nguo. Nilifurahi baada ya kuipata, nikaitia kwenye ile simu na kuangalia kama ina uhai. Furaha isiyo kifani ilitiririka moyoni na mashavuni baada ya kugundua line ina uhai na pia ilikuwa na bonge la bando. Hii 759 sikuiunga siku ile. Nijisemea nikitoa macho baada ya kugundua laini ile ilibaki na chenji ya salio. 500 ikatumika kama malipo ya kupata muda wa maongezi, kisha nikaruka hewani kumpigia baba. Simu iliita. Hello baba. Hey, Jamal. Naam baba. Nimekupata hewani, habari hapo? Huku kwema, sijui huko. Namshukuru Mungu kwa kiasi chake baba. Safari ilikuwa njema lakini sina furaha nayo. He, kwa nini? Niambie ukweli baba. Pengine utaniokoa katika hili. Mwanangu unanitisha, ongea basi usikike. Baba, Natambua unajua mengi kuhusu Babi. Kuhusu nini hicho? Na wasiwasi baba, utakuwa unatambua ni wapi Babi alipo. We. Usiniambie hajafika chuo. Uliyasema baba na ndio ametokea. Toka nimefika sijamuona. Na kila ninayemuulizia anasema hajui. Imefikia hatua mbaya, baba yake ananyoshea. Kufika hapo nikatia kituo. Nilijua nikisema neno lile nitamtisha zaidi baba. Isitoshe bado ni mgonjwa maskini. Nikaganda nikishindwa niseme nini. We, Jamali, mbona umekaa kimya? Nilikuwa nasema ya kwamba babake ananyoshea kidole akiniambia kama hatapatikana mwanae nitabeba furushi lote la maumivu hadi apatikane, kwani taarifa zimeshasambaa kuwa amepotea, na kibaya zaidi alitoka bila kuaga na mwalimu wetu hakuwa na ripoti yake. Du, Mungu wangu. Baba, sikutaka kuambia baba, lakini nahisi kuna jambo naweza nisaidia. Pengine labda babi alikwambia unidanganye kwamba anasafiri ili anipime imani ya moyo wangu kama nampenda. Mwanangu, nakosea kuongea na mimi kwa mtindo huo. Yaani mimi anipange ujinga yule mtoto? Hivi kati yako na yake nani mwenye thamani kwangu? Siwezi kufanya huo ujinga mwanangu. Hiyo sasa ni hatari. Kwa hiyo umefanyaje sasa kujua alipo? Baba, sijui baba. Sina idea yoyote kujua wapi alipo. Maana namba zake zote hazipatikani tokea usiku wa jana, na hilo ndio linanipa homa zaidi. Oh, Mungu wangu. Atakuwa wapi binti huyo sasa? Baba, maneno yanaumba baba. Ulivyosema ni kama umemtuma, kapotea njiani. Kwa hiyo una mpango gani sasa kwa sasa? Kumtafuta. Kumtafuta? Ndiyo baba. Japo natambua hakuna njia ngumu kama kupitia njia ya mjinga. Uliniambia mambo ya mjinga humalizwa na mjinga mwenyewe. Wacha nijaribu. Jamali mwanangu, unahisi itakuwa rahisi? Baba, mbele yangu yupo Mungu. Naamini atanisafishia magugu yote, kwani hakuna usalama zaidi ya huo. Sitakaa kwa amani kama hatopatikana. Na tayari nusu shari natembea nayo, itakuwa shari kamili endapo nitamkosa. Okay. Fanya hivyo mwanangu. Sawa, fanya hivyo, alisema baba, kisha nikakata simu. Nikajilaza kitandani nikiwaza hili na hili. Lakini kidogo wazo moja la ajabu likaingia haraka kichwani mwangu. Bahati iliyo nzuri, sikufunga milango yangu ya fahamu. Nikatabasamu nilipogundua wazo hilo linaweza kuwa wazo bora muda huo. Haraka nikafikenyua namba ya baba, kisha nikaegesha simu msikioni. Hello baba. Nakusikia mwanangu. Baba, nimepata wazo. Nahisi ni tiba. Lipi hilo? Baba, bila shaka ulipata nafasi ya kwenda naye stendi, si ndio? Hapana, sikufika naye stendi, nilikomea njiani. Kwani alipokuwa anakuaga hakukueleza anapanda gari gani? Nakumbuka aliniambia anapanda. Hebu ngoja nikumbuke gari gani hii? Takbir, Takbir. Takbir? Ndio. Ulibatika kuiona tiketi yake? Hadi anakata tiketi nilikuwa naye nami na ndiye niliyemchagulia gari. Sawa, nashukuru baba. Unaweza ukaniambia unawaza nini? Ndio baba. Nafikiri nikienda na picha yake hadi stendi, nikaonana na dereva au konda wa gari hilo, nitajua ameshukia wapi. Kama hakupanda au alipanda, nitajua. Kama alipanda ameshukia wapi, nijue hilo tu. Na kama hakupanda pia nijue. Sehemu za Singida mimi mwenyeji, kama hakupanda akabaki itakuwa rahisi kwangu, nitampata tu. Haya, wazo bora mwanangu. Lakini junukuu, Hakuna kazi ngumu kama ya kupita njia ya mjinga. Nitavuka baba, ondoa shaka juu yangu. Mwanao ni imara. Haya mwanangu, Mungu awe nawe kijana wangu, na akutangulie katika hili. Amin baba. Nilimuitikia kisha nikakata simu. Sikuwa na njia nyingine wala muda wa kupoteza. Haraka nikatoa vitabu na madaftari yangu begini na kuliacha begi likiwa tupu. Kisha nikapakia suruali moja na t-shirt. Nilikuwa na akiba ya pesa, nilitazama na kuhakikisha itanifaa kwa matumizi ya nauli ya kwenda na kurudi. Hii ni picha yake, ninayo siku nyingi tu. Aliomba nikupe ukae nayo, pengine alihisi labda ingeweza kuzivuta hisia zako karibu. Hata kama uipendi, hebu kaa nayo tu. Mimi si haki yangu, ni haki yako ye. Yalikuwa ni maneno ya Sudi ya siku za nyuma yaliponirudi kichwani mara baada ya kuipata picha ya Babi ikiwa mkononi mwangu nikitazama kwa jazba. Niko njiani Babi, natambua huu utakuwa ni mchezo wako. Na kama ni mchezo, let us play. Baada ya kuzungumza hivyo, Jamali alichukua peni na kuanza kuandika maneno haya katika karatasi. Jamali hapa. Usiogope utakapokikuta chumba cheupe nisionekane hata wiki nzima. Niko mbioni kumtafuta Babi. Sitaishi kwa amani endapo hatopatikana msichana huyo. Nijue moja tu, kama ni mzima na yuko wapi, na kama amekufa nione hata ishara ya kifo chake tu. Ndugu yangu, hili ni pigo kwangu na kwako, na ikijulikana hayupo hai, tambua itakuwa chini yetu sote. Naondoka na acha ujumbe huu utakaokupa majibu. Usiogope, niko nawe kaka. Nilichoronga maandishi haraka, kisha nikaacha karatasi mezani na kibana na glasi ya maji. Kwa kufanya hivyo niliamini itakuwa sehemu salama kabisa, akifika ataiona tu. Kisha mbio mbio kurudi darasani. Hey Sudi. Ah, umeshabadili nguo, unaenda wapi Jamali? Sudi alishangaa aliponiona nimebadili mavazi ya awali na kuniona kwenye muonekano mpya, huku kichwani nikiwa nimevalia kofia aina ya mzura. Ah, kuna mahali naenda. Mle ndani kuna ujumbe wako, ukiingia utaukuta. Na wai, hapa nimekuja tu kuleta hizi funguo tu. Nilizungumza haraka huku mkono ukipenyeza kwenye nondo za dirisha kumkabidhi funguo Sudi. Ah, Jamali, sijakuelewa. Sudi, mbona leo wataka tuzozane ndugu yangu? Hebu kuwa muelewa basi. Eh? Kichwa chako umekiacha wapi ndugu yangu? Mbona unakuwa mzito kuelewa? Ah, basi sawa ndugu yangu. Unarudi lini? Ah, inategemea. Maana ni kazi ngumu sana kupita njia ya mjinga. Njia ya mjinga ndio nini? Sudi, utaelewa. Baki na hilo. Poa basi tutaonana. Poa. Nilimjibu kisha nikamwachia funguo na kutoka haraka. Nilipotupa jicho kwenye saa ya simu, ilikuwa ni saa 4 ikikimbizana na saa 5 hivi, na nikaonelea ni vyema muda wa gari za kwenda Singida ufike nikiwa stendi. Haraka nikafanya hima hadi stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani. Nikakamilisha taratibu zangu za kupata tiketi, kisha nikakaa kugonjea gari husika. Muda ulikwenda kwa kasi, nikiangaza macho huku na kule, nikiangalia abiria wendao na watokao hadi pale lilipofika gari husika. Siti yangu ya ubavu upande wa dirisha, nikachukua umiliki na kutua hapo. Muda mfupi kabla gari halijaondoka, kuna mtu alikatiza dirishani hapo akiwa amevalia koti refu, suruali ya jeans na viatu aina ya Travolta kama vya kike hivi. Alifunika sura pamoja na kichwa chake. Japo alinipa mgongo, niligundua kwa mwondoko wake ulikuwa ni mwondoko wa kike. Mbona kama babi huyo? Nijiuliza huku moyo ukinisukuma kwa nguvu nishuke garini. Macho yakimsindikiza mdada huyo hadi pale niliposhuhudia akipokelewa na wanaume wawili na mwanamke mmoja mtu mzima. Nikafunga milango ya hofu na kuamini atakuwa sio yeye. Tena zaidi ni namna alivyotoa simu na kuwasiliana nao kabla hawajapatana.
Nimekosea, sio yeye. Nijishauri hivyo na kurudisha kichwa ndani. Gari likashika njia kuitafuta Singida. Nikiwa garini, kuna mdada alikuwa anawasiliana na mtu mmoja hivi. Nikashtuka baada ya kusikia taarifa iliyobabua moyo wangu kwa hofu kubwa. Alikwama. Ndio naelekea huko. Kwa hiyo walipata msaada gani? Mungu wangu, kuna walioumia? Oh my God. Basi sawa, nitapita hapo kumwangalia. Umesema wamelazwa wapi? Sawa sawa, haina shida, alisema, kisha ikawa tamati ya mazungumzo yao. Samahani dada, ni gari gani hiyo iliyopata ajali? Kuna gari moja la abiria, sijui linaitwaje, limegongana uso kwa uso na gari ya shemeji yangu. Lini hiyo? Ni majira ya asubuhi akielekea kazini kwake. Vipi kwani? Hapana. Nilishtuka tu maana dada yangu naye alikuwa safarini leo akitoka Singida. Nikahisi huenda naye ni muhanga wa ajali hiyo. Oh, sawa. Gari lenyewe ni hili hapa. Mume wangu amenitumia picha sasa hivi WhatsApp. Labda waweza litambua, alisema huku akinionyesha gari hilo. Nikapeleka jicho kuangalia gari hilo. Pengine ningelijua kama ni lile la Takbir. Hapana, sio hili, nilimjibu huku nikishusha pumzi na kumshukuru Mungu, kwani nilivyofikiri sivyo nilivyodhani. Okay, samani, utaniruhusu nikuulize swali? Bila shaka, alijibu. Nikatazama siti aliyokaa, palikuwa na nafasi iliyo wazi. Nikahama ubavu wangu na kujibana kwake. Singida we ni mwenyeji? Kiasi chake. Mimi huku nafanya biashara tu. Ndio kwanza na mwezi mmoja, sipajui vizuri. Ingawa kuna mambo nayajua, pengine ukiniuliza utapata na ulijua. Ya, nahisi hivyo. Takbir ni gari jipya hapa Singida, nasikia ni gari bora kwa sasa. Unajua uzuri safari zake ni muda gani? Ya, huanza safari saa 12 kuja Mwanza likitoka Singida. Aha. Na vipi kwangu mchelewaji nitapata kweli? Ya, utapata. Halafu yako mengi sana, mengine hata hayana ruti ya Mwanza. Yanakomea Singida tu. Yakitoka Dar na sehemu nyingine, lakini yale ya Singida saa 6 hii hapana. Huwezi pata saa 6 hii, huwezi. Ya, okay, shukran. Sawa, usijali, alijibu. Safari ikawa ya ukimya na utulivu. Gari ikachanja mbuga takriban masaa kadhaa hadi panafika usiku. Nilikuwa nimetia timu Singida stendi kuu. Baada ya mlo na kuliweka tumbo langu sawa, nilimfuata jamaa moja hivi akiwa mkabala na gari moja hivi kubwa tu. Mambo vipi kaka? Poa, mission aje? Ah, fresh tu. Vipi unataka usafiri? Hapana. Naulizia gari la Takbir. Nimeangaza sehemu yote silioni. Oh, unaelekea Mwanza? Hapana, kuna mzigo tu nataka kupokea. Ala? Umewahi sana ise. Ili litafika hapa kwenye majira ya saa 6 hivi ndio huwa linakuja kupaki. Asubuhi linaamka na abiria kwenda Mwanza jijini. Jiji la miamba wanaliita. Alijibu kwa uchangamfu, hapo nikapata jibu. Oh, poa kaka. Nimejuaisha kweli. Ah, poa, baadaye kidogo. Basi poa, haina noma, alijibu kisha akaendelea na shughuli yake kwenye buti. Sijui alikuwa tu anafanyeje, lakini nahisi alikuwa anapakia mizigo. Sikuwa na njia nyingine zaidi ya kurudi nyumbani tu usiku huo. Nilifika na kumkuta baba akiwa ameshalala. Du, aisee, pole. Lakini kwa nini uchome nauli kurudi Singida, eh? Wakati ungebaki tu huko, ungesubiri gari lifike uulize huko. Baada ya kumpa mkasa mzima, aliniuliza hivyo. Baba, natambua nimecheza karata mbaya, lakini nahisi fika babi hajafika Mwanza. Kama kuna mchezo ananichezea basi anauchezea akiwa hapa, na yule binti ni mkorofi sana. Pengine ameweka mitego yake kwako au kwa jamii la kati yenu tu ili aniteke kihisia. Babi hajafika Mwanza, yuko hapa hapa, niamini baba. Mwanangu, una uhakika? Sina hakika baba, lakini hisia zangu zimeniongoza kufika hapa, sio bure baba. Huenda ni kweli hisia zangu hazijanidanganya kwamba babi hajasafiri kwenda Mwanza, amebaki hapa hapa. Mwanangu, lakini hiyo ni kamali. Unacheza kabisa kamali. Unatupa karata ya mali, unakwenda kuramba garasa. Baba, natambua hilo. Umekula chumvi nyingi sana. Lakini kwa sasa vijana wengi tunakula sukari kwa wingi, sio chumvi tena. Na usikilize moyo wangu, naamini babi yuko hapa hapa. Oh, sawa. Na kuhusu tiketi aliyokata, unafikiria ataacha kiasi chochote kile cha pesa kiteketee bure? Mimi namjua babi zaidi yako baba. Yule ni kichaa. Hamnazo hata moja. Nilimjibu. Baba hakuonesha kabisa kuridhia wazo langu. Aliona kama wazo la kirimbukeni tu lisilo na tija kwake. Alilipuzia, ijapo baadaye alilazimika kulipokea kishingo upande. Kwa hiyo utajuaje sasa? Yaani umeshafika stendi kuongea na hao watu? Bado baba. Dakika kadhaa hilo gari lifike, uchunguzi wangu utafanyika hapo, kwa usijali. Basa mwanangu, pole na masahibu. Nashukuru baba. Wacha niende na usimwambie Jamila kama nilikuja. Na namba yangu ya mawasiliano ni ile niliyokupigia. Usipige kwa namba nyingine baba. Sawa, haina shida. Sawa baba, nakupenda. Wacha nikuache upumzike. Sawa mwanangu. Kila hatua dua ukumbuke, alisema baba. Nikamuitikia kwa kichwa, kisha nikanyanyua begi langu na kurudi pale stendi kwa ajili ya kugonjea gari lile. Baridi na mbu wakali walishambulia ngozi yangu na haikunivunja moyo, kwani mimi ni mtoto wa kiume. Maneno ya kujifariji yalijaa kichwani mwangu. Muda huo kila niliyemwangalia alikuwa na sweta lake zito tu la baridi, lakini mie nilisahau kabisa kuchukua sweta. Nilijibana hapo hadi muda ambao ilikisiwa gari ile itafika. Gari ile likafunga breki na kupaki eneo lake. Haraka nilipoliona nilinyanyuka kwa bashasha, kisha kama mshale nikaliendea. We vipi? Jamaa mmoja anahisi ndiye kondakta wa gari hilo alifoka punde baada tu ya kumparamia kwa makusudi. Kaka samahani, sikuwa na dhamira hiyo. Nilikuwa nawahi tu hapa. Unawahi nini sasa ndo ukiparamie? Aliyekuambia hili gari linatoka sasa hivi nani? We mshamba vipi? Nimekiri makosa, kwa hiyo niwe radhi kaka. Na usifaidishe umati. We kichaa eti? Sijui nitumie kauli gani itakayoendana na akili yako, lakini si mbaya nikikujibu hivi. Nahisi wewe ndiye kichaa zaidi yangu. Maana kumjua kichaa hivi si kazi rahisi kama hauna chembe chembe ya kichaa. Nilizungumza kwa utani huku nikitabasamu, naye akachukulia utani akacheka. Fala kweli wewe. Yaani umenifanya nicheke. Freshi, nilikuwa nakuchimba biti tu. Kwema lakini dogo langu? Ya, kwema. Nimekaa hapa muda sana sikusubiria gari hili. Unajienda gani nalo? Si safari ila maswali tu. Bila shaka gari hili ndo limefanya safari ya kwenda Mwanza asubuhi, eh? Ya, ndilo hili. Alijibu hivyo, nikapata faraja kwa jibu hilo. Nikamuomba walau atenge dakika tukapate soda baridi kwenye moja mgahawa jirani na maeneo yale, na wengi katika wasafiri hutulia pale wakigonjea usafiri. Hakuwa na ajizi, alimwachia kazi msaidizi wake, kisha tukakaa mgahawani akiagiza nami nikiagiza kwa vile tulivyohitaji kwa mhudumu mrembo tu aliyefika kuchukua oda. Nadhani masikio yangu yanakusubiri wewe tu. Ya, ni vizuri. Nitakuwa na maswali machache tu lakini ya kuudhi ama kufurahisha. Naomba usiudhike, nijibu tu nifurahike. Usijali. Hadi nakuja hapa nimejiandaa kwa hilo. Sawa. Sasa kaka mkubwa, naomba nijue kwanza, asubuhi ya jana wewe ndiye uliyepeleka abiria Mwanza? Bila shaka. Okay. Naomba nisaidie kitu. Nilizungumza huku nikifungua zipu ya begi, kisha nikatoa ile picha ya babi na kumpa. Nini hii? Huyo ni abiria wako aliyesafiri na gari lako asubuhi ya jana kwenda Mwanza. Sasa ripoti zinasema amepotea njiani, hakufika Mwanza. Binafsi si watu wa familia imetushtua sana. Kwa hiyo wamenituma kaka yake nije nichukue maelezo kwenye gari lenu, pengine unisaidie kwa maelezo baadhi tu ambayo yataziweka roho zetu sehemu salama. Unaweza jua ameshukia wapi? Nilimuuliza hivyo, alikuwa busy tu akiangalia sana picha ile. Jicho langu likatoa usoni mwake alivyokuwa anaitathmini kwa marefu na mapana picha ile. Huyo anaitwa Jacqueline, maarufu zaidi kama Babi. Umri wake miaka 22, ni mwanafunzi wa chuo kikuu St. Augustine kilichopo mkoani Mwanza, na ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kitivo cha sheria. Na hiyo ni sura yake. Humtambui mtu huyo? Nilimtupia swali lingine huku macho yangu yakizidi kutafuta ukweli kwa macho ya jamaa yule, bado hakuonesha kushtuka. Alionekana kama hamtambui vizuri, jambo ambalo lilisukuma fikra zangu kurudi kisogoni. Huyu binti, yes, nimempata sasa, nimempata. Alichukua takriban dakika 5 kufikiria picha ile. Ghafla akaibua kicheko kikubwa na sauti ya juu iliyowashangaza hata wateja wengine waliokuwamo kwenye banda lile. Alijishtukia na kupunguza sauti. Ah, nimemjua huyo binti. Aliniambia hivyo, nikasogeza sikio karibu na kusema, unaweza nisaidia, si ndio? Ya, bila shaka, alisema, kisha akakaa kimya cha muda na kusema, asubuhi ya safari alikuja na kuniambia nimrudishie hela zake, akieleza kwa masikitiko kuwa amepata matatizo ya ghafla, hivyo hataweza kusafiri. Nilimkatalia kwani taratibu zetu haziruhusu kurudisha pesa kwa tiketi iliyotoka. Na kibaya zaidi, tiketi imeingia kwenye mfumo, kwani aliikata usiku, hivyo inahesabika ni mtu anayesafiri asubuhi. Lakini alipofika asubuhi alisema hayo, nikamkatalia. Tena nimkatalia tu kwa hasira. Sasa na yeye kwa hasira aliichana ile tiketi na kuniachia kipande, huku akinisindikiza na maneno mabaya kwamba nile kama yafaa. Nimemkumbuka bwana, ndio yeye huyo. Lakini picha yako imenichanganya. Hii inaonyesha hana nywele, lakini yeye mwenyewe ana nywele nyingi sana kichwani. Ndio maana sura ilikuwa imenipotea. Sasa nimemkumbuka, ndio huyu binti. Aha, sawa, vizuri. Baada ya hapo ikawa jasa. Palitoka vumbi la ugomvi, kwani mimi mwenyewe hasira zangu bwana ziko hapa tu sebleni. Yaani ukigusa tu kidogo zinajitokeza. Kwa hiyo watu wakatuamua tukaachana. Nikamwona anakunja na hii njia kuelekea huko. Sijui ni wapi alienda, lakini alishia huko na hakupanda gari letu hadi alipoondoka. Huyu binti bwana na majivuno sana. Kwani ni nani? Swali lake jibu lake lilitangulia kabla ya swali. Oh, sawa. Nawe ndio nani vile? Mimi naitwa Juko. Nawe? Mimi naitwa Bwana Matata. Oh, shukrani sana. Ndio alikuwa haya tu. Oh, ndio alikuwa haya tu. Ya, maana ripoti yake ilidai anapanda gari ya Takbir. Sasa hajaonekana. Nami ndiye nilikuwa mtu ninayetakiwa kumpokea. Inaonekana hajasafiri kabisa. Ete? Sidhani na sina hakika na hilo. Nashukuru kaka. Nilinyanyuka na kuchukua ile picha na kurudisha begani. Kisha nikapiga funda moja la soda na kuacha soda hapo, huku ela nikiacha mezani pale. Mbona juujuu? Inalazimu kuwa hivi, maana nina deni la kulipa. Ndio uondoke uache soda yako hapa? Alisimama na kuuliza, lakini sikumjibu. Zaidi nilishika ile njia alionielekeza kuwa alimuona anaelekea huko. Kama hakwenda itakuwa alilala hapa kwenye nyumba ya wageni, maana kile kidole kimesonta hapa. Nilijiambia huku nikiangalia mlango wa jengo lile ambalo limeandikwa kwa herufi kubwa, Kimodo Guest House. Nyumba ile ya wageni ilikuwa ni kama nyumba ya mtu binafsi kwa namna ambavyo ilivyokuwa inaonekana, japo mwanzo sikuitambua kwa jina. Uchunguzi wangu ulinifikisha pale ili nibaini kama nyumba hiyo ilikodisha chumba kwa mdada yule. Moja kwa zote hadi mapokezi.
Sehemu ambayo ilinikaribisha kwa neno la reception. Na palikuwa na mhudumu mmoja tu wa kike aliyenikarimu kwa tabasamu tamu tu. Mambo vipi dada? Poa kaka, vipi? Safi tu. Niambie. Fresh tu. Uko poa kabisa? Ya, niko poa kaka, karibu. Asante sana. Nimetembea kweli sina jinsi uchovu mno. Naweza nikapata chumba hapa? Oh, pole kaka, vyumba vimejaa, hakuna chumba kilichopo wazi. No. Nitalala hapa leo. Naruhusiwa kufanya hilo? Haya masiara sasa. Labda ulale umesimama. Sasa nitafanyaje jamani? Nilipotoka kote huko hakuna vyumba. Nilihisi hapa nitapata. Bahati mbaya wasafiri wengi hufikia hapa. Aliposema hivyo, haraka akili ilibadili mwelekeo upotevu kule ambapo nilitaka kupotea na kutaka kusahau lengo langu. Haraka nikarejea kwenye njia. Oh, samahani dada. Bila samahani, naweza kutumia akili yako kwa muda? Sijakuelewa na maana gani? Yaani unikopesha akili yako. Kivipi? Okay, naona hunielewi. Naweza share idea na wewe walau hata dakika moja tu? Idea ipi unazungumzia? Niko wapi hapa? Jukumu la macho yako kujibu swali hilo. Dada, hebu ingia kwenye akili yangu nijibie. Hey, samahani kaka. Nimeacha kusaini hapa na kusikiliza wewe. Nikijua labda ni mteja, sikujua kama ninapoteza muda kwa kichaa. Hebu tuweka machoni mwangu basi kabla sijaita walinzi wakutimue. Nope, no. Usiwe mkali dada, nilikuwa nakutania tu. Sitaki utani bwana, mimi nipo kazini. Najua, lakini naomba unisaidie kwa hilo. Poa, waweza kuondoka. Alisema kwa ukali na kisha akachukua kitabu chake na kuendeleza kuandika alichokuwa anaandika. Nilijaribu kuyatuma macho yangu kuiba majina yaliyokuwa juu ya karatasi zile. Sikugundua kuona majina ya jana. Zaidi yalikuwepo majina mengi ya tarehe ile niliyofika. Yote ya leo haya. Kujua majina ya watu waliolala jana na juzi ni hizi pepa za nyuma. Najuaje sasa? Nijisemea huku nikipiga hesabu, yeye akiandika. Kaka, nimeshakueleza vyumba vimejaa. Mbona bado umesimama hapa? Dada, mimi ni duka la hela. Unaweza kuwa milionea kupitia mimi. Lakini ili unipate, utumie akili zisizo zako. Fanya hivi. Tumia njia ya mjinga kunipata. Leo hapa. Sijui siku gani hii jamani. Kaka, hebu ondoka. Mbona huelewi? Walinzi! Alianza kutia kelele. Niliona atafika mbali. Nami sikutaka iwe hivyo. Nilimtuliza kwa kumnyosha kidole kikisimama katikati ya mdomo wangu. Dada, sina nia ya kukusumbua. Kuna jambo nataka kulijua kutoka kwako. Nini? Kama nitakuja baadaye kupata huduma, nitampata nani hapa? Nipo mwenyewe muda wote. Huduma gani unayoitaka wewe? Oh, kuna mtu wa kukushikia kwa zamu labda? Hii ni wiki yangu na ninapiga dabo, mwenzangu anaumwa. Unataka nini? Malaya au nini? Kama kinyume na hivyo, hapa tunakodisha vyumba tu. Hizo huduma unazotaka wewe hapa zipo. Alishusha hasira na kujibu taratibu. Hapo nikatoa mikono yangu juu ya meza ile ambayo ni meza kubwa ya mapokezi. Oh, sawa. Lakini ulikuwa na papara ya kufikiri. Sikuwa na lengo hilo. Mkononi mwangu kuna hii picha, ukitazama unaitambua? Nilimpatia ile picha ya babi akaipokea na kuitazama machoni. We nani? Jibu lake ni ndio au hapana. Sijajua itasimama wapi. Itakuwaje uibuke tu from nowhere alafu uje tu niulize maswali ya kijinga? Sasa nimetambua wewe sio mtu sahihi na napiga simu ya ulinzi. Hebu tuliza kwanza macho yako nitazame vizuri. Nafaa kuwa mfanano wa unachokiwaza? Muuaji hana alama. Wewe picha umeitolea wapi? Na unamtakia nini? Maswali yako yanapambanua uzuri kuwa ukweli unaojua.
Hivi unajua hatari ya kuendelea kuniuliza maswali ya kijinga? Bwana usinitishe. Oh, kumbe wewe jeuri eh? Mbona ufanani na uzuri wako mrembo? Unajua nitapiga simu polisi kaka. Hebu naomba ondoke. Kabla hujafanya hivyo, acha nipige mwenyewe. Na kama watafika hapa, utabeba furushi moja na adui. Kumbe hunijui vizuri eh? Nilimjibu kwa ukali huku nikiudunda ndita. Nikapeleka mkono wangu na kutoa simu mfukoni, nikaandika namba za baba na kupiga. Lengo halikuwa kupiga simu polisi, zaidi nilitaka kumtia hofu zaidi. Okay kaka, kuwa mpole. Kuwa mpole, usipige simu kokote, nimekuelewa. Alisema kwa upole huku akimeza funda la mate. Muda huo alionekana na hofu sana. Kabla sijashusha simu sikioni, sema kama utatoa ushirikiano nami au la. Sasa nitatoa. Okay. Tuliza munkari dada, sawa? Na nijibu tu vizuri kwa kile nitakachokuuliza dadangu. Tambua sijaja hapa kwa ugomvi. Nimekuja kwa wema kabisa. Haya yanayoendelea hapa wewe ndio unataka kuyaleta. Kwa nini uende kituoni uache kazi zako bure? Hem, fikiria mara mbili mbili. Huu ni ushauri wangu tu wa mwisho. Sawa kaka, nimekuelewa, lakini niahidi kama utaficha sura yangu. Ukweli humweka mtu huru. Haimaanishi nitangaze kaka. Dada, kuwa mpole na nipe imani yako, nitakutunzia. Mimi si adui yako. Niambie ukweli wote, utakuwa huru. Sawa, sawa, alisema, kisha akavuta pumzi na kuishusha kwa nguvu, na kisha akasema, alijiandikisha kwa jina la Jacqueline. Alikuja hapa, yalikuwa ni majira ya saa 3 za asubuhi. Alitoa pesa ya wiki nzima. Alikodi chumba namba 107. Lakini baadaye alibadili maamuzi haraka na kuomba aondoke. Meneja alipoongea naye alipewa sababu amepata udhuru haraka. Hivyo akalipia siku alizokaa chumbani. Kingine unachokijua? Ni msichana mrefu kiasi. Halafu amefunga nywele kisogoni. Ni hayo tu kaka. Una uhakika? Ndio, kwa sababu mimi ndiye niliyempokea. Nielekeze chumba chake kiko wapi? Lakini kaka, sina kibali hicho. Kuna njia mbili mbele yako dada. Njia moja lazima uipite kwa muda mfupi endapo utakuwa kinyume nami. Uko tayari kupita njia gani kati ya jela na kifo? Lakini nimeshakueleza kaka yangu, habari ya chumba hiyo ni mada nyingine jamani. Beautiful girl. Itakuwaje kama itagundulika umekula njama na gaidi, alafu nao unaendelea kumkumbatia tu? Huna kibali cha kunikamata ujue. Vizuri. Hivyo unaashiria wewe na mhalifu mnakula njama moja, si ndio? Hapana, hapana kaka. Ni mteja wangu tu, sina mamlaka hayo. Okay. Utanipeleka au jipeleke? Alishikwa kigugumizi ashindwe aseme nini. Alibabaika zaidi binti huyo. Nilijua tayari kuwa babi yumo ndani humo chumba namba 107. Nikapiga jicho koridoni kulipokuwa na milango mingi sana. Namba zake sikufanikiwa kuziona vizuri, lakini nilihisi chumba chake ni miongoni mwa vyumba hivyo. Samahani dada, nimekutisha. Naitwa Tangishi. Ni kakake Jacqueline. Jacqueline alitoroka nyumbani. Nimekuja hapa kumtafuta na sio kumshika. Usiingie shaka na wala usihangaike kupiga simu kituoni. Mimi ni mtu mwema. Nimeongea hivyo kupata ukweli tu kuwa yuko hapa. Acha nikawaita wazazi wake wajue yuko hapa. Tulipata wasiwasi juu yake. Tulihisi amekufa. Acha nikamlete baba na mama. Pengine ndio utaniamini. Niliongea kwa furaha mara baada ya mawazo kupitika akilini mwangu, kumtoa hofu binti yule ambaye alisimama kwa mashaka makubwa sana huku akitetema kwa hofu tele. Lakini huyo binti hapa hayupo, utajisumbua tu bure kaka. Kama utaita familia yako hapa utapotezea muda tu. Unasema? Ndiyo, hayupo, ameondoka asubuhi ya leo. Kwa nini hukuniambia mapema? Hadi mimi nataka kuondoka. Nielewe lengo lako ni lipi hasa?
Na nami nina haja ya kukujua wewe nani. Hiki sio kituo cha polisi, lazima nikutambue. Limetimia lengo lako, sio? Bado, hadi nitakapokujua wewe nani. Kuna lingine zaidi ya hilo? Nikijua hili yatosha, alijibu huku akitazama zaidi picha ile. Nikashusha begi langu chini, kisha mikono yote nikaiweka juu ya meza ile. Macho yangu yalimtizama binti yule mweupe kiasi chake na pua ndefu ya Kisomali. Rafudhi yake haikunipa shida kuijua, kwani ni mwenyeji wa Singida. Makabila mengi sana niliyajua kwa kila hatua ya neno lake. Nilitambua ni mwenyeji wa kabila la Wanyanturo kwa namna alivyokuwa anazungumza. Unaonaje mimi na wewe tukiweka dili hili? Pengine naweza kukukomboa kukutoa hapa. Ningehitaji, lakini sasa nitakuwa kinyume na kanuni ya kazi yangu. Nikwambie tu kweli, siwezi kutengeneza dili la haramu na wewe. Kipi kimekufanya uamini dili langu ni haramu? Kaka, mimi nimeshakwambia wewe huna nia njema na huyu binti. Kwa taarifa yako, maneno yako nimeyarekodi. Endelea kuboronga, si muda jumba la kuangukia, alisema dada yule. Alikuwa na simu yake ya kupangusa na ilikuwa chini ya meza hiyo. Akainyanyua na kubonyeza kibutton. Nafikiri alikuwa na save audio. Sikutishika aisee. Niliitazama simu ile kisha nami nikamjibu. Kwenye michezo ya haramu mimi ni bingwa dada. Kama umerekodi sauti yangu haikusaidii chochote. Kwanza utampa nani? Sauti kwenye dunia yetu ya utandawazi, sura yangu iko wapi hapo? Hilo moja. Alafu la pili, siko hapa kucheza kamari, kwani nina jukumu zito sana la kufanya huyu binti apatikane. Hebu endelea kurekodi niongee kwa sauti. Nilisema kwa sauti ya juu kisha nikaendelea. Kama babi amekutumia wewe kujua kama namchunguza, basi ajua amekwama katika hilo. Na kama nataka niendelee kumchukia, basi aendelee kufanya hivyo anaolifanya. Kama yupo hapa, fikisha taarifa zangu. Mwambie hivi, alikuja hapa mjinga mmoja aliyelazimika kupita njia yake kupata matokeo. Ajabu ni kuwa alipolala mwenzake amekwisha amka. Kama anataka nusu shari kuhusu mimi, basi shari ninazo, nitampa kamili. It is me Jamal. Nilizungumza kwa msisitizo mkubwa sana. Macho yangu yalimtizama mdada yule, kisha nikachukua ile picha ambayo ilikuwa ikizubaa tu mkononi mwake na kuitia begini. Likumbuke jina langu. Nilimalizia na kutoka, lakini nikiwa nimefika mlangoni ilisikika sauti ya mdada yule wa mapokezi akinizuia nisitoke. Nikasimama katikati ya mlango kisha nikageuka. Kuna jambo nimeligundua kwako. Please, naweza kukusaidia hata kimawazo tu, alisema binti huyo akiwa ametoka kwenye kichumba kile cha mapokezi. Sijui kama ndio wewe wa kunisaidia, lakini sina budi kukusikiliza. Je, msaada wako ni kuwaita polisi waje wanikamate ama? No, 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 hapana. Hebu hilo wazo ondoa. Na samahani, sikukuelewa mwanzo. Bado hujanipa imani. Yaonekana movie yetu nacheza kama gaidi. Kuna kitu hujatimiza binti. Nini? Ah, sawa, alijibu baada ya kugundua ni kitu gani. Akarejea pale mezani na kuchukua simu yake, akaja nayo mbele yangu na kufuta ile sauti ambayo alikuwa amerekodi, kisha akasema, utimamu wako na akili uko 100%. Ndio maana imekuwa rahisi kujua huyo msichana kama yupo hapa. Naweza kutumia akili yako sasa kama ulivyotangulia kusema. Akili yangu iko wazi na imewekwa itumike kwa manufaa. Itumie ikiwa waweza kuitumia. Nashukuru, naomba unifuate, alisema dada yule, kisha akanishika mkono. Sikupenda hali ile, nilimkata jicho hatari. Aligundua na aliutoa mkono ule haraka. Okay, fanya hivyo sasa, alisema, kisha akaniachia mkono wangu, naye akatangulia mbele. Alinihakikishia usalama, kwani niendako aliona ni kama mtu mwenye wasiwasi mkubwa sana. Nilipiga moyo konde.
na kusukuma hatua za taratibu kumfuata hadi alipofika mbele ya mlango wa chumba nambari 107. Mlango wenyewe ni huu na funguo ni hii. Unaweza hakikisha kwa kile ulichodhani ambacho unahisi kama mimi nilikuwa nakuandaa, alisema mara baada ya kufekenyua kitasa cha mlango ule na kufungua, kisha naye akiwa wa kwanza kutanguliza guu ndani. Alionekana akiwa mpweke kama mwenye hofu tangu aliponifuata mapokezi. Macho yake alikuwa amevimba chini yakiashiria hali ya uchungu ambao ulitokana na kilio cha muda. Sijui vizuri ni binti aina gani, lakini ni miongoni mwa mabinti wachache wenye misimamo. Alilala peke yake usiku kucha na hakutoka nje. Sijui hata alikula nini maskini. Alikuwa mpweke kadri nilivyopita kupeleka huduma vyumba jirani, na nilisikia sauti yake ikilia kwa masikitiko na masononeko mno. Mimi kama mwanamke, hali ile iliniumiza, lakini sikuwa na jibu lingine zaidi ya kujua ni penzi, kwani kila alipoweka kituo alitamka neno Jamal. Na umejitambulisha, ile hisia imekuja kwangu kuwa wewe ndiye Jamal. Unaweza ukaniambia ni kipi hasa kimewakuta ninyi? Kuna lengo lingine la kunileta home? Ufute macho yako kwa vumbi la uongo, pengine ulidhani hivyo. Nimeshajua babi alikuwa hapa, acha niendelee na safari. Naweza kukusaidia katika hilo? Hapana, huwezi. Hili ni lango. Hata wazazi wake wameshindwa. Ina maana basi ulinongopea? Ili kupata ukweli, ililazimu kufanya hivyo. Basi sawa kaka, ningependa kujua ukaribu wako na yule binti. Kwa nini anakukimbia na hufanani na kitisho? Ningepaswa mimi kumkimbia, lakini nikwambie ukweli, yeye ndiye ameniponza hadi kupelekea mimi kuwa hapa. Una maana gani? Naomba niseme kwa ulioyajua yanatosha, usiku umeshika kasi. Siwezi kusalia hapa tena. Nimegundua nilifanya kosa kubwa kutokushuka mwanzo. Kutokushuka mwanzo? Una maana gani kusema hivyo? Ulisema unaweza nisaidia kimawazo, sio? Lakini wewe hautaki. Hapana, nisikilize. Babi ni nusu rafiki, nusu adui yangu. Anajua sana kucheza sini ya maisha yangu. Kumkosa yule atagharimu maisha yangu pakubwa sana. Naomba kama hutojali nisaidie kitu kimoja tu. Bila hivyo nitahesabika kama adui mkubwa wa maisha yake. Pengine leo wewe utakuwa shujaa utakayeokoa penzi la mtu, japo hatakushukuru, ila shukrani itaendelea kuishi nawe hata kama hutosikia sauti yake. Ni lipi hilo? Kama ulimuona babi anatoka hapa, Saman, namaanisha Jacqueline, bila shaka watambua alitokaje, sio? Sawa dakta. Basi niambie, kichwani mwako kuna picha yoyote ya binti huyo kwa namna alivyokuwa? Hapana, sikumbuki vizuri. Oh, come on. Hebu fikiria upya. Huwezi kosa picha hata moja. Ya, nimekumbuka. Alikuwa amevaa mkoti fulani, sikumbuki ni rangi gani. Akawa amevaa kigentleman hivi na chini viatu virefu kama cowboy. Yes, yeah, Travolta. Ndio picha pekee iliyobaki kichwani mwangu. Umesema alikuwa amevaa mkoti mrefu na Travolta? Yeah, nilisaini kabisa jina lake kuwa ametoka, so nakumbuka vizuri alivaa hivyo, ndio yeye ametoka hivyo. Ah, nimepishana naye. Unasema? Ndiye mwenyewe babi. Nilisema hivyo na kumwacha binti yule kwenye mataa asijue nimesema nini. Samahani kaka, sijakuelewa. Sikia, fanya siri na usimwambie mtu kama atakuja kuulizia juu yake. Wacha nikamtafute. Kuna sehemu nahisi nimepishana naye. Ndio nakwenda. Ya, nashukuru kwa msaada wako. Siku nyingine utakapoonana sita kukupa zawadi. Nilimjibu na kuondoka haraka, nikatoka nje nikiwa na mawazo ya yule mwanamke niliyemshuku mchana, nikiwa ndani ya gari nikijiandaa kwa safari. Ghafla simu yangu ikaunguruma mfukoni, nikaitoa kuitizama. Ilikuwa imepokea ujumbe mmoja wa maandishi.
Nikafungua kwa pupa nikijua atakuwa baba ama Sudi. Lakini niliposoma ujumbe ule, miguu ikawa mizito kukubali kusogea mbele. Nikasimama kwa muda nikiangalia ujumbe ule. Ujumbe ule uliandikwa hivi: hujabadili maamuzi yako. Ujumbe huo ndivyo ulivyosomeka. Je, ni ujumbe wa nani? Na umetoka kwa nani? Hii ni episode ya 5 ya simulizi nzuri kabisa, Nani Nimpe Moyo Wangu. Jamal bado anahangaika kupita katika njia ya mjinga. Je, atafanikiwa na safari yake? Twende pamoja mpaka mwisho wa season hii nzuri kabisa. Tafadhali msikilizaji, tukutane katika episode ya 6. Niliyekusimulia simulizi hii ni mimi Lucas Lumbasi. Facebook na Instagram napatikana kwa jina hilo hilo. Kwa WhatsApp namba unaweza kunipata kupitia namba 0710 20 81 45. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala Jaa. Bye bye.